Ya Dream Intercollege 2024, mchezo ambao ulikuwa unapigwa hii leo kunako viwanja vya MUST, ikiwa kutanisha kati ya wenyeji MUST dhidi ya Tumaini. Mchezo umetamatika kwa timu ya MUST kusonga mbele katika mashindano haya na kuondosha timu ya Tumaini kwa magoli 5. Watu waweza kujiuliza magoli 5 imekuwaje magoli 5? Mchezo wa kwanza, maana ni mashindano ya mtoano, mchezo wa kwanza walivyocheza ugenini MUST waliweza kushinda magoli 3-1, lakini mchezo wa marejeano timu ya MUST imeweza kushinda magoli 2-1, kwa ukijumuisha na kuwa magoli 5-3. Na baada ya kutamatika kwa mchezo huu na MUST kusonga mbele katika hatua inayofuata, ikiwa ni timu ya kwanza kabisa kusonga mbele kwenye mashindano haya Dream Intercollege 2024. Wachezaji ambao wameweza kupoteza mchezo wa siku hii leo nawazungumzia timu ya Tumaini, na hapa nipo naye atazungumza mawili matatu kutokana na mchezo ulivyokuwa na shida ilikuwa wapi. Mambo vipi?
Mambo poa aisee.
Shida nini kaka?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Ni matokeo ambayo tumefanya makosa mawili ambayo wenzetu wameweza kuyatumia. Sisi tumejaribu kutengeneza nafasi nyingi, lakini haikuwa bahati kwetu, na matokeo yakaisha 2-1 ambao aggregate imetoka 5-3 baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kwa magoli 3-2.
Yes, imeweza kuondolewa mchezo huu. Kuna chochote ulichojifunza kama mchezaji kupitia mashindano haya?
Chochote nilichojifunza, mashindano ni mazuri. Kwanza ni maandalizi, wenzetu walikuwa na maandalizi bora tofauti na sisi, ndio maana wameweza kuqualify kusogea hatua inayofuata.
Labda mmeweza kuondolewa kwenye mashindano haya kwa magoli 5-3. Una nini cha kuambia timu zingine kutokana na hiki kilichojifunza leo?
Ni kikubwa ni wa MUST wanajaribu kutengeneza nafasi nyingi ambazo kwa haraka haraka wafungaji wao wanaziweza kuzitumia, ndio maana wanapata magoli mengi. Kwa hiyo niwapongeze, wamecheza vizuri na wanastahili ushindi.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Bwana alikuwa ni mchezaji wa timu ya Tumaini akizungumza kwa uchungu lakini kwa furaha, kwa sababu kuna kitu amekipata kwenye mashindano haya, hajaondoka bure, sio sawa na ile mkaa bure. Huyu jamaa amekichafua kweli kweli na kuna kitu amekipata. Lakini pia tunaenda kuzungumza na kocha tuone yeye kiufundi zaidi wapi walifeli mchezo wa siku hii ya leo kupata magoli. Maana tumeona wamekichafua kweli kweli, lakini bahati haikuwa kwao.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema nyingi na utukufu mwingi kwa kumaliza mchezo salama. Tunamshukuru sana kwa hilo, lakini pia tunamshukuru Mungu sababu tumeondolewa kwenye mashindano, moja kati ya kitu ambacho haikuwa plani yetu, lakini tactical na mchezo kiujumla tumefanikiwa kutoka nje ya mashindano haya. Lakini pia tuseme tu kwamba mashindano ni mazuri. Tunashukuru sana MUST kwa kutupa competition nzuri ya kimchezo na competition nzuri ya kimbinu. First half tumeenda kwa changamoto kubwa, tumeenda tofauti na mbinu. MUST walikuja na mbinu nzuri, lakini second half tulibadilika kimbinu, lakini tumeshindwa kupata matokeo. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, sababu ni moja ya kitu ambacho tulikuwa tumejipanga lakini kimeshindikana. Tunamshukuru Mungu sana katika hilo hapo.
Nidhamu imekuwa kubwa kweli kweli licha ya kupoteza. Una nini la kuambia pia timu zingine ambazo zinaendelea na mashindano haya?
Moja kati ya fact nzuri ambayo unaweza kuipata kwenye mpira, haijalishi umefungwa, umefunga au umesare, kitu cha kwanza ni lazima uwe na nidhamu, haijalishi ni matokeo yote. Mpira siku zote na matokeo matatu. Tunamshukuru Mungu wachezaji wangu pamoja na timu yangu kwa jumla na benchi zima la ufundi, japo tumetupitia changamoto ndogo ndogo, lakini tuko kwenye ile ile tempo yetu ambayo tulikopo nayo. Tunamshukuru Mungu ametujalia kuwa na nidhamu, na washauri kama timu zingine pia, kufungwa ni kitu cha kawaida, lazima tuende kwenye nidhamu ile ile, ndio fact ya mpira.
Baada ya kuzungumza na kwa upande wa timu ya Tumaini kwa kujua tathmini yao kipi kimesababisha kuondolewa na sasa tunaenda kuzungumza na washindi ambao wameshinda kwa kishindo mchezo wa siku hii ya leo na kusonga mbele, na hawa nawazungumzia MUST, na hapa nipo na kapteni wa timu ya MUST. Mambo vipi Bwana?
Fresh kabisa.
Hongera kwa mchezo, na tuambie wapi mliwawini wapinzani wenu leo?
Asante sana kwa mchezo. Pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametufanikishia tumeweza kuishinda hii mechi. Kikubwa zaidi, siri ya mafanikio yetu ni kufata maelekezo yale tunayofundishwa na kocha na kuwa na nidhamu na mchezo, pia na nidhamu kwenye mazoezi.
Sasa naungana na kocha yatuambie kiufundi zaidi kwamba wapinzani wao waliteleza wapi na wapi waliwawini.
Kiufundi kwanza niweze kumshukuru Mungu kwa kuweza kuanza mchezo wetu salama na kumaliza salama mchezo wetu. Lakini pili niweze kuzungumzia mchezo kiufundi zaidi. Pindi tunaanza mchezo nilianza na kuwa na viungo zaidi ya watano. Nikacheza 4-5-1. Sawa?
Ili niweze kupossess game kwa muda mrefu na niwe na uwezo wa kukaba zaidi. Nikafanikiwa, nikaweza kuongoza goli mbili. Lakini baada ya kipindi cha pili naona wachezaji wangu walishuka tempa kidogo na kuweza kurudishiwa goli la kwanza. Baada ya kulitambua hilo, baada ya kufanya mabadiliko, nikarudi kwenye 4-4-2. Baada ya kurudi kwenye 4-4-2 na natumaini imeweza kunisaidia na nimeweza kuondoka na ushindi.
Tutegemee kuona mwendelezo wa hiki mlichokifanya mwalimu ukaendelea nacho.
Mwendelezo nadhani mwendelezo, tumwombe Mungu, mwendelezo utakuwa mzuri. Nitarudi tena kiwanja cha mazoezi kuweza kufanyia marekebisho makosa niliyoyafanya ndani ya mchezo wa leo ili niweze kurudi nikiwa mwenye nguvu zaidi.
Kila.